Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari ambapo kubwa katika website ya Bongo5 ambapo unaweza kuingia kwa kuandika www.bongo5.com. Habari kubwa ninaweza kukusomea kwa muda huu imeandikwa kwa kichwa kikubwa kinachosomeka baba mkwe asababisha kifo cha kaka wa bwana harusi kwa kugombea mbuzi wa mahari. Nikusomea habari hii, jina langu ni Hamza Fumo. Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watu sita kutoka kwenye familia mbili ya muoaji na muolewaji kwa ajili ya uchunguzi zaidi kufuatia kifo cha Samweli Juma mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Nyarutefi katika hifadhi ya pori la Biharamulo wilayani Chato, ambaye amefariki kwa kupigwa na kitu kizito kichwani baada ya mvutano wa familia hizo mbili waliokuwa wakigombea mbuzi wawili waliotolewa kama mahari. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita Mponjoli Mwabulambo anaelezea chanzo cha kijana huyo kupoteza maisha.
Wakati wanajadiliana na kufikia makubaliano, ndipo ulipotokea mzozo. Mahari zilizokuwa zimetolewa pale ilikuwa ni mbuzi mbili, lakini katika mazingira ambayo upande huu wa waoaji hawakupenda mbuzi moja atolewe, wakidai kwamba mbuzi huyo alikuwa ni kwa ajili ya shughuli zao za matambiko. Kwa hiyo mzozo uliendelea, na kadiri walivyokuwa wanapambana, upande mmoja unamrudisha mbuzi, upande mwingine unang'ang'ania yule mbuzi, kwa maana kwamba waondoke naye. Lakini ilifikia mahala sasa wakashindwa kuvumiliana wao kwa wao. Kwa hiyo huu upande wa waoaji wakamrushia bwana mmoja Kazimiri Enos, ambaye ndio baba wa yule binti ambaye alikuwa anaolewa katika nyumba hiyo. Alirushiwa na kitu kizito ambacho baadaye akapata majeraha kichwani, hali ambayo ipelekea sasa naye arudishe. Kwa hiyo alimrushia kitu kizito upande ule mwingine wa pili, ambayo moja kwa moja ilikuja kumpata mtu mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Samuel Juma Msukuma mwenye umri wa miaka 25. Huyu kwa sasa tunavyoongea ni marehemu.
Mpaka sasa jeshi la polisi linawashikilia watu sita kutoka kwenye familia mbili ya muoaji na muolewaji kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Watuhumiwa wote hao tunawashikilia na tunaendelea na upelelezi wa tukio hili ili kuweza kujua na kujiridhisha mazingira haya yaliyopelekea kifo cha Bwana Samuel Juma ambaye ndio kaka wa muoaji.